Jina langu naitwa William Mnyipembe, ni mhandisi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano, ofisi ya Kanda ya Ziwa Mwanza. Kwa hiyo leo hii tuko hapa Musoma katika kujaribu kuzungumza na wakazi wa mkoa huu wa Mara, wa wilaya ya Musoma pamoja na wilaya zingine kuhusiana na huduma ya kuhama mtandao mmoja wa simu kwenda mtandao mwingine bila kubadilisha namba yako ya simu. Ni huduma ambayo ipo, imekwisha anza karibu miezi 6 sasa na inaendelea, na kwa sababu wananchi wengi hawajapata fursa ya kuelewa kwa undani kuhusiana na huduma hii, tumeona basi tupite katika maeneo mbalimbali ndani ya kanda hii ya Ziwa. Tumeanzia Mwanza, sasa hivi tuko hapa mkoa wa Mara, lakini tutazunguka mikoa mingine yote ya kanda ya Ziwa katika kujaribu kuelimisha wananchi kuhusu kwamba uwepo wa hiki kitu na pia umuhimu wake.
Huduma ya kuhama kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine bila kubadili namba yako, yaani namba zako yote, yani tarakimu 10 zote zinabaki zile zile. Mathalan, unatoka mtandao A unaenda mtandao B, unahama na namba yako nzima nzima jinsi ilivyo. Na mtu anaweza akahama, ni huduma ya hiari, sio lazima. Ni pale ambapo unaona kuna umuhimu wa kuhamia mtandao mwingine, kwa sababu ule mtandao wako wa sasa hivi haukidhi yale mahitaji yako. Labda mtu anaweza akahama kwa sababu huo mtandao haupatikani eneo ambalo yupo, au akahama mtandao ambao akahamia kwenye mtandao ambao una huduma nzuri kwa wateja, customer care service, au una bei nafuu, ama internet ni nzuri. Kuna mtandao labda huo una 3G, una 4G, kwa hiyo akahamia kwenye mtandao ambao una speed nzuri ya internet kama yeye ni mtumiaji wa internet.
Lengo na madhumuni ya semina TCRA kwa waandishi ni kuleta changamoto kwa makampuni ya simu, sababu mengi yamekuwa yakibweteka, hayana mawasiliano sehemu nyingine na hayataki kuboresha. Kwa hiyo wanamtengenezea mtumiaji access ya kupata mawasiliano mengine papo kwa hapo bila kuathiri line yake. Kwa hiyo ataenda mahala popote anapotaka, labda kumetokea promotion huku anakimbia huko, maana unaweza ukakaa kule siku 30 alafu then ukarudi kwenye mtandao wako wa kawaida. Kwa hiyo hii ni fursa. Ni fursa kwa mteja, kwa sababu TCRA imetujali, imetupa access nyingine kwamba tunaweza tukakimbilia promotion, tunaweza tukakimbilia muda wa maongezi. Kwa hiyo hii ni faida kwa mlaji, yani mtumiaji.
Mia katika mkoa wa Mara, ambapo tumeona ni jinsi gani watumiaji wengi wa mawasiliano hasa simu na vyombo vingine na mitandao wanavyokiuka masharti ya TCRA, na tumepewa jukumu kubwa la kuweza kwenda kuwafundisha.
Kwa majina naitwa Pendo Mwakembe, ni mwandishi wa habari mkoa wa Mara. Kifupi mimi naweza nikasema nimefurahi sana kwa TCRA kuuamini muhimili wetu ambao tunatajwa kama muhimili wa nne wa dola sisi waandishi wa habari katika swala zima la mawasiliano, kwamba tuna nguvu kubwa ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo TCRA imetuamini katika hilo na imefika hapa, imeleta darasa hili ili sisi tuwe mabalozi ama walimu wazuri kwa wananchi. Ni kweli hata mimi mwanzoni nilikuwa sielewi swala zima la kubadilika kwa namba ama nitumie namba ile ile kwa mtandao mwingine, nilikuwa sielewi. Lakini kupitia mafunzo hayo ambayo ametupatia leo ni kwamba sasa tayari mimi mwenyewe ninaelewa kwamba ninapotaka kutumia namba ile ile ni baadhi tu ya hatua chache za kufuata, lakini kila kitu kinabaki vile vile, wanaonitafuta watabaki vile vile. Kwa hiyo kunakuwa kuna faida kubwa kwamba sitaweza kupoteza wale watu wangu niliokuwa nawasiliana nao kila siku, watanitafuta watanipata kwa namba ile ile, tofauti na mwanzo kwamba ukitaka kuhama basi unahama, unaachana na ile line, unaenda kule mtandao B, unachukua line nyingine na unaanza moja, na unapata kazi pia ya kujulisha wale watu, umekopi majina, unaanza bwana, sasa namba yangu ni hii. Lakini katika huu utaratibu ambao wameleta ni utaratibu ambao uko tofauti kabisa. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama waandishi wa habari la kutoa elimu pia kwa wananchi, kuwaeleza kwamba umuhimu wa swala hili na vile vile manufaa yake kwa ujumla.